Saa hii client.
Hebu angalia hapo kwa simu.
Yaani hadi gina kwina evidence bado munakaa na Jehova.
Ai. No, kwa Umekuja kuharibu.
Mimi sio mimi baba, sio mimi.
Rudi hapa. Rudi hapo tuambie Muthoni ni nani?
Haya, Muthoni yeye.
Muthoni ni, I mean, Anita ni nani? Anita ni nani?
Jieleze mashtaka. Hebu toa hii message
Haya.
Ndio huyu anajiita Anita Muthoni.
tuone tena.
Huyo ni nani?
Anaitwa kama mtoto wako.
Anita, Anita.
Anaita kama mtoto wangu.
Maana hizo vitu zote unasema zinaweza fanyika. Kuli kama utachange.
Nitachange nikae aje?
Lazima uchange.
Ninone? Nikonde?
Unaona hiyo ndio sababu.
Nirefuke?
Unaona venye unaongea, hiyo ndio tunakosaniaga na wewe.
Chenye tuliona, chenye unaona saa hii au kuona? Haukuwa umekiona?
Haiko hivyo.
Ama nimebadilisha rangi?
Haiko hivyo.
Ilikuwa aje?
Wewe madam, sijui kama utaongea na huyu mtu.
Oh, nimetupa fita. Ona, ngoja. Ngoja Susan.
Naona kama anakusikia.
Ngoja Susan. Juu umeenda, umeona Slay Queen huko, si ndio? Miaka 10. Umekaa miaka 2, si ndio?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Susan, unaona tangu jana vile alitoka, hajarudi, sasa ndio anarudi.
Yes.
Nimejaribu kumuuliza kwenye alikuwa, hajajibu, hajaniambia. Hebu muulize usikie kama atakuambia.
So hakurudi jana. Baba Mso, ni ukweli hakurudi jana?
Hakurudi jana.
Sasa hii ni mambo gani mnaanzia? Na hizi vitu kwanza zizime. Kijana, lazima hizo vitu kama mnataka tuelewane.
Director ni sawa zima. Amezima.
Sasa kwenye nilala, mimi ni mtu mzima. Hiyo mambo haikuhusu. Mimi si msoo. Tuko pamoja? Hiyo maswali unastahili kuuliza msoo. Umenielewa? Ama kuna swali lingine?
Ulilala wapi?
Si ndio nakwambia mimi ni mtu mzima. Mimi si msoo, hiyo swali uliza msoo.
Uko na watoto?
Na kama niko nao.
Uko na watoto?
Si unajua?
Unataka niwaambie aje? Hii shati nimeishi kuitafuta, ilikuwa wapi? Unaniambia mara ulienda kazi, sijui ukafanya nini, imetoka wapi?
Mambo ya shati mambo ya shati wachana nayo.
Nimeishi kukuuliza.
Sinaweza nunua ingine.
Ni sawa, ulilala wapi?
Nimekwambia mimi ni mtu mzima. Ulize msoo ama kama usui kama hizo.
Wakiniuliza jana, wameshinda kuniuliza baba yao wako wapi, nitawajibu aje?
Hiyo utajua venye utawajibu. Wewe deal na hao.
So mama Mso, vile tuliachana na wewe juu umenipigia simu ukaniambia unataka kuongea na mimi. Mzee hakurudi.
Hakurudi, hakupiga simu.
Na alipiga simu.
Nikipiga simu, nilipiga simu yake haikuchukuliwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Nikipiga mara ya nne juu ya watoto ilizimwa, haikuchukuliwa, yenye ilienda na Anita.
Simu yenye ilienda na Anita. Baba Mso, na wewe ulienda wapi? Juu ulitoka ukaacha simu yako na ukaenda ukiendanga. Ulienda wapi? Juu hata nasikia bibi yako akikuuliza hizi manguo si zenye ulikuwa nazo jana.
Mwanaume unajua ni wa nyumba mingi.
Unamaanisha aje?
Inamaanisha huyu akiniletea hizo za ovyo naweza enda kwingine.
So uko na familia ingine in short.
Mimi ni mwanaume.
Hujawahi niambia.
Ni hiyo mambo yako, hiyo mambo yako ndio inaleta hii mambo yote.
Unajua msichana mwenyewe nilimuita hapa,
Gani hiyo?
Anita, tulikuwa na yeye hapa, umempangia mpaka dowry, mumenunua vitu zingine, mnapanga kwenda kwao anniversary yetu, si ndio? Mmepanga, tuliangalia budget, nilipigia simu nikamdanganya mimi ni sister yako. Akakuja akanielezea kila kitu, niko na kopi ya kila kitu. Ni nini umetoa kwetu? Ni nini umetoa kwetu?
Nilikwambia ugojee. Watoto wakue wakubwa.
Mpaka mbona huyu unamtolea?
Nani nimekwambia namtolea? Na kama alikudanganya?
Ako na mtoto wako, aliniambia kila kitu.
Na kama alikudanganya?
Tuliangalia kila kitu. Kila kitu tuliona. Hakuna kudanganya hapo.
Si naweza kuwa nilikuwa namdanganya?
Hakuna.
Lakini si alikuwa anakuambia umtumie 200,000 Baba Mso.
Hakuna communication tuliona yote vile kulienda.
Hizo zilikuwa za kazi.
Juu hata vile Anita alikuja hapa, alikuja na kitabu Tukaona vile mmebudget na zile pesa zenye zimebaki. So ni kama wewe usha plan dowry ni 20th September.
Anakuja hapa na kiburi hadi mimi anataka kunichapa mimi, msichana mdogo. Wameachana na miaka ngapi na Muso? Dadangu mdogo hata hawezi mfikia.
Sasa unaona mambo ikifika hapo.
Hiyo ni aibu gani?
Mambo ikifika hapo, naona kama tutaongea baadaye.
Tulia hapo tuongee.
Baba Mso, si usikize wife yako kwanza, baba ya mama ya mtoto wa watoto wako.
Tulia tuongee. Tumeishi miaka ngapi mimi na wewe? Tuko na watoto wangapi?
Hiyo ni miaka 10 na na 11, tuko na watatu.
Tuko na watoto wangapi? Alafu ni nini umepeleka kwetu?
Na wewe nikuulize, jana uliniharibia boma, umekuja tena huku
Mi sikukuharibia, ni wewe mwenyewe umejiharibia.
ama unatakaje kuolewa huku ama?
Mi sitaki kuolewa huku na sijakuja kuharibu ndoa ya mtu.
Jana uliachaje kama umeharibu?
Mimi nilikuja na nikafuata Mama Muso, tukaongea, akakugoja haukukuja. So amenipigia simu akaniambia anataka tuongee.
Wewe mambo yetu tunastahili kuongea sisi wawili, sio shida ukiniletea watu wengine.
Hapana. Hapana, hapana.
Hiyo ni baadaye.
Susan, unaona sasa?
Sasa Baba Muso ameenda.
Unaona sasa tabia zake ni vile sasa ukweli, unaona anatoroka, ni vile ukweli umejulikana.
Sasa itakuwaje? Mnaishingi hivi na yeye?
Hata sikuamini kwamba kuna mtu yani hata sijui ni nini, sielewi.
Sasa unaona bado ana deny, anasema ni kama anapanga huyo msichana. Hakuwa amebudget kumtolea hiyo dawa.
Mbona anatoroka? By the way, hata nimepigia vile ulitoka hapa, nilipigia madhe nikampea hiyo story yote na mama ya Peter, nikampea hiyo story yote na akaniambia anakuja wakati wowote, yeye anaweza fika, anakuja leo wakati wowote.
Mamako ya mama ya Peter. Wanakuja leo? Ulimpigia jana simu na ukamwambia vile hii kitu
Sikuweza kulala, ndiye yeye mwenyewe akuje juu maybe hata yeye anajua hii story na mimi sijui. Ulisikia nikiuliza Anita akaniambia hajaienda kwao,
so it means hata mother in law hajui story.
ni kama ajui, sioni kaa atafika hapa ndiye ajui juu mambo ya simu.
So amesema atafika hapa muone vile itakuwa.
Yeye mwenyewe ameniambia mambo ya simu haiwezi eleweka, hata haielewi. Kwa hivyo kuanzia wakati wowote, juu nilimpigia jana usiku, atafika, anaweza fika wakati wowote kuanzia saa hii.
Okay. Anaweza fika. So tunaweza mgoja na I hope hatakuwa shida tukirekodi anything.
Hapana.
Na watoto vile wamekuuliza daddy alienda wapi, uliwaambia aje?
Sasa ningewajibu aje? Ila tu mi nitumie akili nimwambie atachelewa. Unajua sasa amezoea kwenda kazi za nje. Kwanza niwaambie leo sijui vile iko, nitampigia juu simu imeenda mteja. Unaona, nikamwambia maybe ako busy mahali atakuja tu. Si ndio wamelala?
Wakaamkia shule tena hawajamini.
Wameamkia. Unajua saa wakiamka mapema, wanaamka na watayarisha, wanaenda shule.
Na nikuulize Mama Muso, vile nimeona Baba Muso ni mtu mwenyewe si wa kukaa chini mnaongea. Na jana tukipatana na nyinyi mliniambia kitu ikifanyika mnakaa chini mnaongea. Hii ndio kuongea mnaongeanga. Juu yeye unaona amesema hataki, ametoka na ameenda.
Ni vile ukweli sasa umejulikana. So unajua watu wengi hawapendi ukweli. Mahali kuna ukweli wanatoroka. Hivyo ndivyo anafanya. Sijawahi ona hivyo tena. Ati tunaongea hivi anatoroka.
Hajaifanya hii kitu tena, anatoka anaenda. So ni mlikuwa mnakaa chini mnasuluhisha na inaisha.
Hii inaishi hapo.
Na huko iona any signs ya kwamba huyu mzee wangu ai ni kama kuna kitu. Hukuwahi notice at all?
Mamso, wapi hiyo kifunguo ya gate? Umelock.
Hakuna.
Hakuna kifunguo aje.
Hakuna. Keti pale. Hakuna mahali unaenda.
Na sasa Mamso, nikwambie, unajua sisi watu wazima, hii mambo tunastahili tuongee.
Kwa hivyo
Mambo watu ni kuongea wanaongea.
wakati ulienda na Anita mkapanga hii mambo yote, uliniambia? Ulijua hiyo ni watu wazima, lakini hukuniambia. Uliniuliza swali? Uliniambia kitu? Nguo nikikuuliza mara mara ziko wapi, sijui wapi, uliniambia nini? Hukujua wewe si ni watu wazima, tuongee kama watu wazima. Uniambie kuna mtu.
Huyo msichana wachana mambo zake. Unajua wewe tumezaa na wewe, kuna watu watatu, ni kweli? Haya, Anita wachana yeye, hizo story ni zake. Wewe ndiye napenda, si hata wewe unajua.
Pesa yenye inaokotwa huku iko wapi? Inaendanga wapi? Nikikuitisha ya biashara sijui mara una.
Nikikwambia hivi unaniambia ngoja ngoja watoto walewe. Watoto watalewa mpaka lini?
Si nikwambia hizi pesa tunaweka kwa lock saving.
Ulisema lock saving na alisema ati ulibadilisha nini? Mlikuwa na joint account ukanunua ni ukachukua account ingine.
Alibadilisha
Huyu sasa hajielewi.
Juu aliniambia mlikuwa mmefungua joint account ukaenda ukafungua account ingine. So pesa ya rent haingii kwa hiyo nini savings yetu. Mnapeleka wapi baba Mso?
hiyo account. Hiyo account ulinipea? Haukunipea. Si ndio? Pesa zinaenda wapi? Ama kuna watu walipagi nyumba?
Mso, acha nikwambie.
Tuwaulize saa hii.
Wacha nikwambie. Nilikwambia uache na mambo ya mama. Nitakuletea mambo mingi wako na kwao. Wewe unaharibiwa kwako. Hii stori zote najua mmekaa mnaongea
Wameongea na nani?
Okay.
na hawa mama hawa.
Anita tulimjua aje? Kama tumekaa tukaongea. Na mbona wakati huu tunaulizwa hiyo swali, mbona unashika miguu unatoroka?
Si ati nikutoroka natoroka. Stori za Anita nakwambia usiniambie. Stori ni mimi na wewe.
Sasa baba Mso, story iko hapa. Anita alikuja akatuambia ulimwambia your wife amekufa na uko na watoto wawili. Ilifikaje unaenda unaambia mke mwingine ati your wife amekufa?
Alikwambia ni kweli ama nilikuwa namdanganya?
Yeye alisema ajui mama Mso.
Anijui. Ulimwambia uko na bibi mahali?
Si labda nilikuwa namdanganya. Unajuaje?
Miaka mbili. Miaka ngapi? Ukimdanganya.
Si nilimwambiaga tu siku moja.
Anajua kila kitu kukuhusu, mpaka pesa. Mpaka vile wewe mwenyewe kwenye unaenda kazi, kwenye unaenda.
Nikwambia Mso.
Ulikuwa umempeleka wapi last week?
Wanaume hudanganya wanawake.
Ulikuwa umempeleka wapi last week? Mpaka risiti tuliona. Susan tuliona. Zote tuliziona.
Tuliona.
Hiyo ni uongo.
Hizo receipt ni zetu.
Utamuuliza.
Hizo ni zetu.
Utamuuliza.
Alikuonyesha original. Hizo mtaongea naye vizuri. Wenye mlipatana sijui mlipatana na yeye.
Simu yako iko wapi?
Alichukua namba yake kutoka kwa simu yako.
Simu yako iko wapi?
Simu yangu si nilikuacha nayo.
Simu yako iko wapi?
Si nilikuacha nayo.
Nani alinunua hiyo simu?
Si wewe ndio ulienda nayo?
Nani alinunua simu?
Stori za kununua achana nazo. Hii story si ya lazima wachapie kila mtu. Hizo ni stori zingine ni zetu na wewe.
Susan, unajua huyu vile yako agonjeke, apate shida, ni mimi nitakutwa.
Yes. Kweli.
Madhe kwanza ni mimi atanikuta kuniuliza swali, si ndio? Anita kuna mahali ataingililia. Halafu ama umeambia madhe kuhusu Anita?
Anita nakwambia hizo hajui kitu kama hiyo.
Anajua. Halafu hebu ende upate jambo huko, nani ataulizwa?
Atajulia wapi?
Nani atalaumiwa?
Ni wewe.
Si ni mimi?
So baba Anita,
Alafu wewe unataka nikupee hiyo nafasi, wewe ni mwanaume. Mwanaume gani?
Ni kitu moja nitakwambia. Maana hizo vitu zote unasema zinaweza fanyika. Kuni kama utachange.
Nitachange nikae aje?
Lazima uchange.
Ninone? Nikonde?
Unaona hiyo ndio unaona venye unaongea?
Nirefuke?
Hiyo ndio tunakosaniaga na wewe.
Chenye tuliona, chenye unaona saa hii au kuona? Haukuwa umekiona?
Haiko hivyo.
Ama limebadilisha rangi?
Haiko hivyo.
Ilikuwa aje?
Wewe madam, sijui kama utaongea na huyu mtu.
Oh, nimetupa fita. Ona, ngoja. Ngoja Susan.
Naona kama anakusikia.
Ngoja Susan. Juu umeenda, umeona Slay Queen huko, si ndio? Miaka 10. Umekaa miaka 2, si ndio? Pesa yote umempelekea. Nani ametafuta hii mali? Ndio ibaki kuwa, ngoja, ndio ibaki kuwa ati mimi hakuna kitu napata.
Wamso.
Nguo ulininunulia mara ya mwisho lini?
Wamso nini nakosaga huku?
Kazi, kazi, kazi. Ni kazi gani nafanya? Kazi yangu ni kukaa kwa nyumba.
Unasema stori za nyumba za pande ile mimi naguzaa kitu.
Acha kuniambia. Ni ngapi hizo?
Kuna kitu naguzaa pande ile.
Hizo ni ngapi?
Hautosheki na hizo.
Tuko na nyumba ngapi? Sitosheki.
Huyu sijui venye atafanywa. Huyu vyote ni mwachie tu mambo. Hiyo gate naenda kuvunja. Kama uko
Ukitaka. Ukitaka.
We. Sasa mama Mso, vile nimesikiza bwanako,
Mwache tu. Hakuna mahali anaenda. Ataenda tu arudi hapa.
hananga spare ya gate.
Oh, ngoja, zote niko nazo.
Na akienda aambie tena nitamfungulia.
Hawezi. Hakuna tenant ako na funguo.
Onu unakuanga
Mwenye ako nayo ashatoka.
Ashatoka.
Yeah. Na nishaongea naye hiyo gate isifunguliwe.
It's locked. We, juu venye nimemsikiza nimesikia akisema ni kama alitumia hiyo nini, wewe umekufa na kuna watoto wawili kuwin love ya Anita. Umesikia vile amesema? Hizo vitu zote alikuwa anafanya ni kama alikuwa anamdanganyilia.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna, huwezi amini. Wewe utaamini? Hauwezi amini vitu kama hizo.
So hapa kuna game inachezwa.
Kuna kamchezo kanaendelea hapa Kenya sidakaile. Wacha madhe akuje sasa ndiye aseme story yake vizuri.
Na hajui madhe kama anakuja.
Ajui.
So hiyo ni surprise.
Ajui akaa anakuja.
Sawa basi, acha mimi nitangoja. Hadi nitaweza kusaidia nitasaidia.
Acha tungoje mama.
Na hiyo mambo ingine tutajua itajipa tu. Si ni kweli?
Kai magai. Unajua unaweza kaa hivi ukitrust mtu. Iwe sasa utajiekea shida. Aungekuja uniambia ati kuna kitu kama hiyo, ati hivi mdomo, singekubali. Juu namuamini. Ila saa hii sasa unaona umenifungua macho.
Ni kweli, ulikuwa kwa giza.
Umenifungua macho. Nilikuwa kwa giza.
Juu unaona karakta zingine zake ni kama zimeanza kuchipuka.
Zilikuwa zimejificha miaka 10. Na hata tuseme ni miaka 11 juu anniversary is next month 20th. Tuko date?
Ni kweli.
Tuko date ngapi?
It's almost. Hiyo ni 11 years, si tena hata.
Alafu uniambie.
Sawa, my director, I hope haukuzima, umerekodi kila kitu. Acha tungoje mama afike.
Sawa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny